Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Allah tukizihesabu tuzidhibiti kwamba ni ngapi, hatuwezi, ni nyingi. Usiseme maneno hayo. Kwa hiyo unapimwa, lakini mtu anasema eti Mungu mimi, Allah nimemkosea nini mimi? Hata aibu huna, humuoni Allah aibu? Vingapi amekupa bure, umelipia nini? Kwa hiyo vigogoro gogoro hivi navyo vina faida zake. Ndio kama hivyo utaelewa kwamba mgogoro huu umekuja kwa sababu ya kitu kadhaa, kwa hiyo mimi nakiacha, sikifanyi tena, kumbe mwenzangu hakipendi, imetokana na hiki kagogoro. Kwa hiyo mtu akishajua hivyo, wayarif akhtaahu, anajua makosa yake, fayuhawilu islahaha wa ta'dila masariha. Kwa hiyo anajaribu mtu kufanyaje? Anajaribu mtu kurekebisha yale makosa yake. Kigogoro ndio mahala ambapo amejua hili gogoro hili ndio mahala ambapo amejua matatizo yake. Kwa hiyo anajaribu kujirekebisha na kubadilisha mwenendo wake ambao ulikuwa ni muwaj, umepinda, aende njia ya sawa sawa. Alafu watashihi almafahim, migogoro nayo pia kunapatikana katika migogoro fursa ya kusahihisha ufahamu wako, labda mwenzako ulikuwa ulivyokuwa ukimfahamu. Wal afkari alkhatia, na fikra potofu, fikra mbaya, allati takawanat ladaihi tujaha al-akhar, ambazo zimejengeka kwa upande wa mwenzako, unavyomuelewa mwenzako na kumfahamu mwenzako, kumbe sivyo. Lakini mgogoro ulipokuja umepata fursa ya kutambua kumbe huyo hayuko hivi, yuko hivi. Naam. Kwa hiyo migogoro ina faida zake na hasara zake. Itatuliwe, lakini pia utakuwa umejifunza. Mtu hujifunza kutokana na makosa. Sasa kama ni makosa yako wewe peke yako sawa, lakini kama ni nyumbani imeleta sintofahamu pia sio basi niache, kama mimi waniona sifai na kosea kosea. Hapana, wewe ni mwanadamu, kukosea ni lazima, na maisha ya ndoa lazima kuwe na vigogoro, watengenezaji ni nyinyi, sio nipe talaka nitakuacha. Hapana hivyo. Wabidhalika tamtaddu jusuru tawasuli baina tarafain, kwa kufanya hivi ili kuleta sulhu, kurekebisha, kutengeneza mambo, basi ile daraja ambayo ile inawaunganisha nyinyi itakuwa imenyooka safi kabisa, mambo yatakuwa masafi. Maana najua tunakaa, lakini wakati wote kunatokea gogoro na kila mmoja yuko tayari kuweka nafsi yake kwa mwenzake ili mgogoro ufanyeje, utatuke. Usiwe mbishi, usiwe mkaidi. Lakini cha kusikitisha hapa, kama nachomekea kidogo, kwa wanaume, tabia ya wanaume wengi hawakubali kwamba wao wanakosea, na hili ni kosa kubwa sana. Hii ndio tabia ya wanaume wengi. Mara nyingi sana wanawake ndio wanawaomba radhi waume zao, basi mume wangu nimekosea, nisamehe, na kilio wakakita. Lakini mwanamume anamkosea mtoto wa watu, tena makosa makubwa, yani mpaka naye alia yule mtoto wa kike apata uchungu kwamba mimi kweli mume wangu aweza kunifanyia hivi. Lakini hata kama umeshindwa kuomba radhi ile mubashara live, je, hata kutafuta njia nyingine mke wako aone kwamba hapa kweli mume wangu kweli hapa ameniomba radhi kiutu uzima, pia hakuna. Kwa sababu yote ni kwa sababu dini hatukuisoma kisawasawa, tukaifahamu na tukayafanyia kazi na kujua kwamba mwenzako pia ni mwanadamu, ukajua hisia zake. Mwanadamu ameumbwa kwa roho na mwili na akili, wa mashairiha au mashairihi, na hisia zake. Hatujali hisia za wenzetu. Mwanadamu huyo mke wako hapo sio meza kwamba ukiipiga haiumii, imetulia, ikwambie waniumiza, usinipige. Hapana, ana mashairi, ana hisia zake, anaumia, anafurahi, anachukia, anaumia vile vile. Kwa hiyo wanaume wengi kuomba msamaha hawataki, kama vile hawakosei. Kama sasa Allah istighfari aliileta kwa sababu gani? Ni kwa wanawake tu? Allah akaleta istighfari kwa sababu kajua kwamba wanadamu nilivyowaumba mimi nimewaumba ni viumbe wa kukosea. Kwa hiyo akawaletea istighfari. Hii ni neema, istighfari inatoba kuletewa. Alafu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasemaje? Kullu bani adam khata, wanadamu wote wakosea, Lakini ina maana wewe unakaa na mke wako kuanzia miaka 3, miaka 5 mpaka 10, hujamkosea mkeo hata siku moja. Na hii ni tabia mbaya, na hii tabia hii ni kwa wanaume, si kwa wanawake. Hivi ninavyozungumza kuna watazamaji hapo, pengine kamkosea mkewe, lakini kwa kile kibri tu hataki kumwambia basi mke wangu mimi pia ni mtu mzima, lakini mwanadamu nakosea, nisamee kidesign, au kamnunulie kitu mletee. Hata wanatosheka wake zetu, hata kifuko cha karanga tu wenda nacho nyumbani, ukifika wampa wamlisha karanga moja moja ile, yeye mwenyewe atajua jamaa lajirudi ile, na wewe moyoni unasema najirudi, utafanyaje? Na wewe ndio kila kitu, wewe ndio halwa na wewe ndio tende, wewe ndio pipi na wewe ndio peremende. Nakupenda wote kwa ujumla, wala sikupendi kipande. Wallahi wewe mwana nakupenda, njoo huku huku usende, hebu kula hii tende kidogo, kula na hii peremende, kula na hii karanga, wajirudi pale na maneno mazuri, kaula wa fiila. Lakini wanaume sisi tabia mbaya, alafu tuwasema watoto wa watu. Umemuudhi hapo hapo ataka mfulie mwanao, umemuudhi hapo hapo ataka kupigia deki, umemuudhi hapo hapo wataka kupikia chakula, umemuudhi hapo hapo ataka unyumba, na yote yafanya. Wengine yafanya huku alia, haachi, haachi. Wallahi umempiga lakini apika, subhanallah, apika huku alia. Umemuudhi, umekuja saa 8 za usiku eti angalia mpira, amekaa hapa kusubiri wewe mtoto watu umemtoa umemweka na ngao nne zile, angalia ngao nne, mume angalia mpira. Haya si maudhi haya? Wewe ungefanywa hivyo ungekubali? Mtu TV anayo pale ndani, lakini ende huko amwache mtoto watu. Kwani ukikaa pale uoni mpira, unamuudhi mtoto? Basi tumia hata hizo mbinu, basi umuombe, basi mke wangu, maneno mazuri bwana, yalimtoa nyoka pangoni, muombe basi. Hata basi usichelewe mume wangu, kuchelewa sana mimi naogopa. Wewe wenda bana, mimi ndio mwanamume. Wewe ukiwa ndio mwanamume nini? Ndio Uislamu umenani haki sawa bwana. Waashiruhunna bil ma'ruf. Kaeni na wanawake kwa sasa huo ndio wema huo, kumuudhi mtu. Haya bwana. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Africa TV, migogoro inapotokea pia ni fursa ya mtu kujua nini kinamkwaza mwenzake, nini makosa yake. Wa khairu ilaj lilmushkilati zawjiyya huwa at-ta'arrufu ala asbabiha litajannubiha. Wa khairu ilaji lilmushkilati zawjiyya huwa at-ta'arrufu ala asbabiha litajannubiha. Naam, tiba bora, tiba iliyokuwa sahihi kabisa ya migogoro ya nyumba, ya migogoro ya ndoa, tiba sahihi ni mtu kujua sababu za yale matatizo yanayosababisha migogoro ya nyumba na kuepuka. Narudia tena, maana ndo twakimbizia huko kwenye utatuzi huko. Tiba bora ya migogoro ya ndoa, tiba bora ya migogoro ya ndoa ni mtu kujua, awe mke awe mume, ujue nini? Ni kujua sababu zinazoleta ile migogoro uziache. Ujue yale mambo yanayoleta migogoro uyaache. Hii ndio tiba bora, kwamba wajua hili nikilifanya litaleta migogoro, acha. Hili nikifanyia mwenzangu halipendi litaleta vurugu, acha. Wewe mwenzako wajua ukitoka ukimwacha peke yake unaenda kuangalia mpira huko, ni kwamba linamkera. Kwa nini usiache? Faida gani ukienda huko kwenye mpira ukirudi waja na shilingi ngapi hapa wewe? Waja na maneno gani mapya mazuri? Maana waja hata maneno mapya huna mazuri. Unakuja maana kwa sababu ushaielewa, maana mtu akimuudhi mwenzake aelewa. Unakuja uso umeukunja eti kwa sababu ni mume, unaingia pale nyumbani mke wako akikuona aogope, apige na istiadha pia, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Nini jamani? Usiloliweza wewe usimfanyie mwenzako bwana. Kwa hiyo tiba bora hiyo tabia inayomuudhi mwenzio iache. Yaani zile sababu zinazoleta migogoro ziwachwe. Wahenga walisema, angalia ulipojikwaa, usiangalie ulipoanguka. Maana kama utaangalia ulipoanguka utakuja kujikwaa tena, alafu utaanguka tena. Lakini ukiangalia ulipojikwaa utajua ni kitu gani ambacho nimejikwaa kikanisababishia mimi kuanguka. Kwa hiyo hiki kisiki au hili jiwe hapa liondoe, maana ndiyo sababu ya wewe kuanguka. Sababu ya wewe kuanguka ni hiki kisiki umejikungua.
Sababu ya wewe kuanguka ni hili shimo hapa njiani. Sababu ya wewe kuanguka ni hili jiwe hapa njiani. Sababu ya wewe kuanguka ni hili gogo hapa njiani. Hii ndiyo sababu. Ondoa gogo, hutoanguka tena. Usiangalie pale ulipoangukia. Si sababu pale ndo khalas umeshaumia. Na nyumbani vile vile, kitu gani mwenzako kinamuudhi ambacho wajua mimi nikikifanya hiki anakasirika, na akikasirika hapana amani hapo nyumbani, awe mume awe mke. Kwa hiyo zile asbab, sababu za zinazoleta migogoro ziachwe. Kwa hiyo tiba bora katika kutibu matatizo haya, migogoro ya nyumbani, migogoro ya ndoa, wataarufu ala asbabiha, ni kujua zile sababu zake, litajannubiha au litajtaniba, ujiepushe nazo. Ujue sababu zake, ukishajua ujue kwa ajili ya kujiepusha na hizo asbabi ili migogoro isije tena. Mpendwa mtazamaji, baada ya kuyaongea hayo, sasa tuingie sehemu inayosema asbabul mashakili zawjia. Asbabul mashakili azawjia, sababu za migogoro ya ndoa. Sababu za migogoro ya ndoa. Tumeshasema kwamba tiba iliyokuwa bora ni kujua sababu za migogoro, uepuke. Sasa kinachofuata insha Allah tutazungumzia sababu zenyewe sasa za migogoro ya ndoa. Insha Allah, kutokana na muda, nadhani muda wetu umetupa mkono, tutaishia hapa. Katika kipindi kijacho tutaendelea na kutaja hizo sababu sasa ambazo ndio zinatakiwa uzifahamu insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa astaudiukumullah.